TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha mimi na wewe kuweza kuidiriki siku hii tukufu ambayo ni siku kubwa kweli katika tarehe yetu katika kundi hili la da'wa, siku ambayo watukufu Islam, waheshimiwa mashekhe ambao ndio vinara wa kundi da'wa walikaa chini na kutathmini hali nzito inayopatikana katika jamii yetu ya Kiislamu, hasatan katika nchi yetu hii ya Burundi, hasatan katika maisha yetu ya ndoa na vurugu zinazopatikana ndani ya ndoa katika mlango mzima wa watu kupeana talaka. Mashekhe wakakaa chini wakaona hakuna budi, kuna umuhimu wa watu kuweza kuzungumzia ili swala gogo ambalo limekithiri katika mujtamaa wetu wa Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi.
Imeturuhusu mtu akitoa talaka aitoe kisunna, aitoe kama alivyotufunza nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. At-talaqu sunni huwa at-talaqu alladhi waqa'a ala wajhi al-mashru' alladhi shara'ahu Allah wa rasuluhu. Talaka ya kisunna ni ile talaka ambayo mtu ataitoa, alafu talaka hii iwe imetoka chini ya misingi ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wadhalika bi an yutalliqaha talqatan wahida, na hivyo ni kule kumpa mwanamke talaka moja. Kwa hiyo mtu kumwambia mwanamke nimekuacha talaka tatu, huu ni ujinga. Hii ni talaka ya bid'a. Mnaongeza na wengine ujinga. Nimekuacha talaka tatu, ya bibi yako, ya shangazi yako, ya mjomba wako, maanake tusijuanagi. Mwingine anaongezaga na maneno, na ukinikutana barabarani usinisalimii, tukionana tusigeukiani. Vitu gani? Sheria imeshaweka talaka. We mwambie tu mke wako nimekuacha, tangu leo we sio mke wangu, yamekwisha. Talqatan wahidatan. Yani kusema kumwambia mke wako nimekuacha talaka moja, ule ujinga wa kusema nimekuacha tatu, pamoja na kwa kuna ikhtilafu baina ulama, lakini ahlu sunna wal jamaa wamekusanyika na wakakubaliana, mtu hata akisema talaka ni tatu tunahesabu moja, illa Ibn Taymiyyah rahimahullah ndo ambaye aliyesema kama zikiwa tatu ni tatu, moja kwa moja, pordibu harudibu.
Tangaza barabarani akusikie, kaangamiza umma. Ndugu zangu Waislamu, kuchagua mshirika swala hili siyo khiari. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia wanamume ambao wanaotaka kuoa, hadithi kaipokea Abu Huraira, tunkahu lmar'ati liarba'i, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Mwanamke anaolewa kwa sifa nne: lijamaliha, uzuri wake, walimaliha, mali yake, walihasabiha, familia yake, walidiniha, na dini yake. Rasulu akaweka feruji tale kundu, ikiwa mwenye kutaka kuoa utavuka, lazima ufanye ajali. Fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, mtafute mwenye dini utatulia.
Katika nasaha zake kuonyesha kama jambo la watu kujihuluu wanawake alipendezi, linakera, akasema ayuma mra'atin ikhtala'at min zawjiha bighairi nushuzin fa'alayha la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in almukhtali'atu hunna almunafiqatu. Akatoa onyo Mtume kwa wanawake, akasema mwanamke yeyote atakayeomba talaka kwa mume wake pasina kuwa na sababu, magomvi yenye kueleweka, huyu mwanamke analaaniwa na Mungu, analaaniwa na Mungu na malaika wote kwa idadi yao wanamlaani huu mwanamke. Alafu angalia idadi ya malaika ni kubwa kuliko idadi ya binadamu.
Kila mmoja anateremsha laana yake, Mungu mlaani fulani binti fulani kwa kitendo alichokifanya cha kuiomba talaka au kujikhulu, kujivua uke. Na pia anapokea laana ambazo zinalingana na idadi ya binadamu wote wanaoishi katika dunia ya Mungu. Mtume akamaliza haya maneno akasema, almukhtaliatu hunna almunafiqatu, wanawake wenye kujikhulu wengi wao ni wanafiki, ni waongo tu. Maanake wanaomba talaka katika sababu ambazo hazikubaliki kisheria.
Kuona hivi mbele ulikuwaga uoni huko mchafu, alafu tu mimi na wewe hatueneani tu. Mama akawaza ni utani, mambo yakaendea yakawa machafu, yakachafu, hali ikawa ni vurumai, tukaitishwa, tunaingia katikati, jamaa tusikilizi. Sasa wao umewaita ndoa Jibrili, hao ndoa ataniambia nini? Hakuna mwatabadilisha msimamo wangu hapa, mimi simtaki. Mimi nataka wanawake wenye tunaenda nao tuko kwenye level moja, sio huyo. Vikashindikana, tukamnasihi, tulishtuka tu, yule mama yuko barabarani kesha tupwa. Yani hakutaka hata kujua ameenda wapi. Na mama ameslimu kwa ajili yake, ametoka maisha ya kule vijijini miaka, shakuwa na watoto wakubwa, yuko mjini, yende wapi tena? Wallahi alikuwa ni mama ameshazoea kutembea ndani ya gari. Mimi nakumbuka nilipitaga siku moja kuzero na mkuta ameikaa kwenye zero, yuko anauzauza karanga kwenye zero, karanga. Kweli Muislamu, roho imegeukaje? Haukumbuki ile siku uliumwa kama hakulala? Mpaka anakumbuka wakati mwingine wallahi unaanza kutapika, mama anahangaika kutafuta basin, anaikosa, mwisho anakinga mikono, unatapikia kwenye mikono yake. Haukumbuki hata hayo. Haukumbuki wakati ulifungwa kisa alihangaika, mama anaenda huku anakwenda huku, alisumbuka, alikosa usingizi. Yote hayo umeshayasahau. Eti anabaki anapita mgari na mwanamke mwingine, kisha anapita pale pale, eti wabaya wale wembe. Amekuwa mbaya huyu kweli. Msikilize Allah tabaraka wa taala anasemaje. Nachukua sehemu ya aya, wala tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila mliofanyiana huko mwanzo, bado mngaliki sheri shushu maminyon ren my love. Kumbuka hayo sheri. Ukimwona unafurahi unatabasamu, leo umeshasahau. Kumbuka wema basi. Hivi katika maisha yote mlioishi, huyu mwanamke hata kama alikukosea, hakuna hata kimoja kizuri aliyokufanyia.
Na kuna wakati unamkuta mume yuko na huruma, lakini amekosa kitu kinaitwa mapenzi. Hayo nimefaidika hapa katika hichi kikao. Na Mwenyezi Mungu aliposema kama aliwaumba wanawake chuchulie nao akajalia mawadda wa rahma, mapenzi na huruma. Ni vitu viwili kwenye ndoa, vikiwepo ndoa inadumu. Pakipatikana kimoja, inapatikana sababu moja, talaka au mwingine kutaka kujitoa. Na ndoa zetu nyingi kwa hivi sasa panapatikana mapenzi, panakosa huruma. Na ndoa zetu hivi sasa kuna wakati panapatikana huruma, panakosekana nini? Mapenzi. Haya nitakwenda kwa mfano. Unaweza ukamkuta mume labda yuko na mke mwingine, alafu wewe unakaa, yuko hapo, anakupa chakula, anakulipia nyumba, lakini humuoni. Huyu yuko na huruma, mapenzi yamemuisha. Hii ni mifano iko mingi ambayo tutakwenda nayo. Lakini jambo ambalo linaloharibu na mengi yanayoharibu katika jamii yetu, wanawake wengi tuko tuna tabia ya kutaka kuvunja ndoa zetu kwa kuigia kwa wenzetu wanawake majambazi. Ndio tunataka kuharibu ndoa zetu.